Viongozi wanatarajia kuingia kwenye ukumbi huu kuanzia sasa kwa
Sasa DJ anaingia Bi Fatma Karume, Rais mstaafu wa TLS.
ACT Wazalendo.
Wale wasanii nao waendelee kujiandaa huko.
Tutakayoiunda itaichukua mikopo yote iliyotolewa kwa wahitimu ya elimu ya juu mpaka sasa ili kuondoa mzigo kwa vijana, kuhudumia madeni hayo na kuanza upya mfumo wa kugharamia elimu ya juu kwa kutoa ufadhili wa gharama za masomo, yani tuition fee, bure kwa watu wote watakaodahiliwa kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya ufundi ujumla. Vijana wote watakaojiunga na elimu ya ufundi, yani VETA, watasoma bila malipo ili kuondoa kikwazo cha vijana kupata stadi na ujuzi wa kuendesha maisha yao. Vijana wanaonisikiliza leo wana chaguo la wazi kabisa, kuchagua chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kuwaweka kwenye mnyororo wa madeni, au kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye atawaondoa katika utumwa wa madeni ndani ya siku 100. Tunataka serikali ambayo itahakikisha huduma bora za afya kwa watu wote na sio serikali inayotamba kwa kujenga majengo. Chaguo kwa wanawake wajawazito lipo wazi kabisa katika uchaguzi huu. Kati ya chama tutakayoiunda itaichukua mikopo yote iliyotolewa kwa wahitimu ya elimu ya juu mpaka sasa ili kuondoa mzigo kwa vijana, kuhudumia madeni hayo na kuanza upya mfumo wa kugharamia elimu ya juu kwa kutoa ufadhili wa gharama za masomo, yani tuition fee, bure kwa watu wote watakaodahiliwa kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya ufundi ujumla. Vijana wote.
Ndugu zangu wa ACT Wazalendo, nimeona marafiki zangu wengi sana hapa, wengi sana, na naomba nianze kwa kusema asanteni sana marafiki zangu kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika mkutano wenu mkuu wa chama. Sijashangazwa hata kidogo na mwaliko huu, niliutegemea kwa sababu ni mwaliko wa marafiki. Ukweli wa Mungu ni kwamba hata msingenialika ningejileta mwenyewe, halafu nione wa kuniambia hebu tuone kadi ya mwaliko. Nawashukuruni sana. Nyie ni marafiki wa kweli, nyie ni marafiki wa kweli.